Anachukua clean. Na kama hamtaki, mimi naambia watu wa maji ukweli, kama hawataki kutembea na sisi, tafadhalini ondokeni. Kuna jamii yetu ambayo tulikuwa tumewasahau kwa muda mrefu. Sasa ndio tumekumbuka kuwa wanaweza chukua uongozi. Hii watu wa Mount Kenya. Hao watu ni waungwana zaidi. Na ni watu wazuri. Hey, sijaona watu wazuri kama Wakikuyu. Hao watu, mimi nilianza kazi na Mkikuyu. Akanifunza vile unaweza manufa ukasurvive. Si nina survive mpaka saa hii. Kuna mtu wa maji alinionyesha kusurvive. Sasa mimi acha niwaambie, hawa watu wa maji, hawa watu wa Mount Kenya ndio tumejua. Na sisi kama jamii nataka kuambia Waluhya wote, hii kasumba ya watu wa maji wametuleta kwa vichwa zetu ati Wakikuyu ni wabaya. Tafadhali watoto wetu, tokeni huko, hiyo kasumba ni ya uongo. Sababu sisi watoto wetu wa Malwa, Elijah Mumuni, wote walikuwa wanafanya kazi na watu wa Mount Kenya. Sasa hii kasumba ililetwa na baba ya Raila Odinga na baba ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Kuna swali, kuna swali. Kasumba, kuna swali pale.
Juzi Riggy G alisema kuanzia sasa Wakamba wako ndani ya Gema na Gema itarule for 100 years to come. Sasa swali yangu ni Waluhya, nyinyi pia mko ndani ya Gema na mko ready kurule for 100 years?
Unajua, acha sasa nikujibu my friend. Unajua sisi tulipoteza network kama jamii ya Western. Tukaenda huko kwa maji. Lakini sasa saa hii ndio tumekuja kurealize kumbe tuko ndani ya Gema. Unaona? Waluhya, wacha niwaambie hapa. Unaona Waluhya, Wakamba, Wakikuyu, na Wakisii.
Kabisa.
Jamii yote ni Gema, yote ni Bantu.
Ongeza mkuri ya ndani.
Na mimi nataka kuambia jamii yangu, tafadhali nawaomba, Mungu ametusaidia. Wamalwa walikufa tukachanganyikiwa. Sasa tumepata another Wamalwa ambaye anaweza kuchukua ushukani na kuendesha jamii. Huyu George Natembeya, mimi nawaambia hata mmpige vita aje, mimi nawaambia tutapambana na yeyote atakaa mbele. Hakuna mtu wa Kakamega. Mimi sitaki kumsikia akiita ODM ODM. ODM ni chama ya maji, achana nayo. Mtu wa Busia, sitaki kusikia hiyo kitu. Tunataka kumalizana na hii chama ya zamani ili jamii yetu iokolewe na tuweze kupata maendeleo kule Western. Sasa ukiangalia watoto wetu, mimi naongea na jamii yangu na mimi nawasihi, mko na kasumba kwa hii kichwa yenu ati Wakikuyu ni wabaya. Watu wa Western, mtoe hiyo kasumba, bakishini hiyo kasumba kwa watu wa maji. Waliache tu Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu ni wabaya. Hiyo ndio sisi tunataka. Alafu ikifika 2027 tunataka kuwaosha na mwasho mmoja tu wakiwa na William Ruto. Unajua ndugu wao mkubwa na ndugu wake mdogo wako kwa serikali. Tunataka kuwafukuza wote na wote wanatoka sehemu moja kule Nyanza. Yaani watabaki huko huko. Sisi tutakuwa tunakula matunda ya George Natembeya akiwa hapo katikati. Ama namna gani? Mnanisikia watoto wetu? Iko namna hiyo.